Wajumbe wenzangu ambao mmefika hapa, mimi nimenyenyekea sana kufika hapa. Sijawahi fika hapa, nimeona hapa baridi ni mingi, wanaume wako na nguvu ya kutosha ya kuendeleza Kenya yetu, nao wamama wa hapa wako gangari. Wamama hao, wamama hao. Kule kwetu Githunguri salamu ni nyingi, maziwa ni nyingi. Naomba mpokee salamu za Githunguri na Kiambu. Asante sana. Nimekuja hapa kwa heshima ya kakangu, mheshimiwa ambaye tumepea heshima sana katika bunge la taifa, ambaye hatingiziki, huyu kijana barubaru, Mheshimiwa Caleb Amisi. Hebu niwaulize, nyinyi ndio mlichagua huyu kijana? Ah, sijasikia. Ni nyinyi mlichagua huyu kijana? Aendelee asiendelee? Hebu nione ingine ya Caleb, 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 Caleb. Sitaongea kama hamjaniambia. Nikija hapa tena nitapata Caleb. Nataka uchukue mkono niambie Caleb. Caleb, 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 Caleb. Ah, bas, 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 bas. Wewe mheshimiwa, tosha, tosha hapo. Wewe mheshimiwa, umefanya vizuri. Umeorganize hii sherehe ya kikao cha wamama ili mimi Gathoni WaMuchomba kutoka Kiambu nikuje hapa nisikize wamama kama yale mashida tuko nayo pale Kiambu. Wamama wa hapa, nataka vijana msiongee, mnyamaze, msikize wazazi wenu, msikize mabibi zenu. Hiyo ingine ungojee yeye jioni ufanye vile unafaa kufanya kazi ya Mungu. Wamama hai, kule kwetu Kiambu tuliambiwa tukichagua President William Samoei Ruto, wamama wakijifungua wataenda hospitali na watakuwa na kadi ya Linda Mama. Kule kwetu tukangojea ikatolewa, nikaambiwa ati imetolewa tu Kiambu, huku kwenyu iko. Nataka sasa mniambie iko. Ah, ngojeni niwaulize wamama wa Sabaot, kadi ya Linda Mama ya kujifungua kwa wamama inafanya kazi ama haifanyi? Iko? Iko? Hata sijasikia iko. Kwa hivyo tukisema William Ruto ni one term, tumekosea? Aende asiende? Aende asiende? Mimi nilikuwa nimesimama nyuma ya William Samoei Ruto wakati alikuja mkutano wa wamama, akasaini charter inaitwa Women Charter pale Railways Club Nairobi wakati wa kampeni. Ukiangalia videos utaniona hapo nyuma. Akachukua kalamu akasaini, akasema wamama wote wa Kenya wakipata watoto watakuwa wanapatiwa diapers za kufunga watoto. Sasa kule kwetu Kiambu hizo diapers hatujapata. Nataka wamama, nimekuja kikao hai. Nimekuja kikao kusikiza. Nataka wamama muniambie diapers za watoto zilizokuambiliwa na William Samoei Ruto zimekuja hapa? Ziko. Kwa hivyo aende asiende? Anataka kusikia aende asiende? Ya mwisho, nimekaa pale nikaangalia hii shughuli ikiendelea, nikaona hizi hema ambazo zimekaliwa na wazazi wangu, ukiangalia zimezeeka. Wamama, mungetaka hema mpya? Mungetaka hema mpya? Tukuje tena na tena tulete pesa, tukuje tena na tena tulete pesa. Wangapi wanataka Gathoni WaMuchomba akuje tena? Unajua ni kwa nini tunataka kukuja tena tuwasaidie mnunue hizi hema? Kwa sababu pesa ya Women Enterprise Fund, pesa ambayo ilikuwa ya serikali kupitia kodi yenu, ilikuwa inapewa pesa kwa vikundi za Lakini wakati Ruto alitoa Linda Mama, hata mimi nikaweka breaks kidogo. Kwa hivyo hata yeye amenikosea, si ndio? Vijana niache, si amenikosea? Wamama niache, si amenikosea? Arudishe Linda Mama, mimi nizae na nyinyi mzae. Wamama hai! Wamama hai! Sasa mimi kama mama taifa ambaye ametoka kule Central Region, kule Githunguri, mimi nilikataa uongo wa William Samoei Ruto, nikamwambia aache uongo. Pesa ya watoto wa university arudishe yote. Pesa ya wamama ya vikundi arudishe yote. Pesa ya Linda Mama ya wamama arudishe. Pesa ya vikundi ya wamama. Na wewe William Ruto, wewe wacha kuteta ukisema tunakuambia one term. By the way, if I was you, ningebehave. Ningesikiza vile watu wanasema kwa nini wanataka mimi niende one term, niwasikize, nichukue notes, nianze kurekebisha polepole polepole polepole. Lakini sasa shida ni kiburi. Ukiambiwa hii unakasirika. Ukiambiwa hii unakasirika. Sasa tunakwambia tukiwa hapa Saboti, tunakwambia sasa William Ruto jitayarishe. Hapa kumezaliwa mtoto na huyo mtoto anaitwa Kenya Moja. Nikisema harambee mnasema Kenya Moja. Harambee! Sijasikia harambee. Hebu nisikie saidi hii, harambee. Sasa mkiangalia Sifuna anatosha, hatoshi? Mkiangalia Wamuchomba anatosha, hatoshi? Mkiangalia Caleb Amisi anatosha, hatoshi? Kisha maneno hiyo maneno tumemaliza. Nilipokuwa nakuja hapa, nilikuwa najua ninakuja kusaidia wamama kazi ambayo serikali imeshindwa, na nimeona wameanza kuchukua madege wakipaapaa huku wakitusumbua sumbua, wakipaa hapa, zile mahindi zote zinaanguka, nyumba rufu zinaenda, choo inabomoka, alafu wanatuachia hasara, washindwe. Nikasema nitajiunga na hao wajumbe wanaitwa Kenya Moja, ile ile kazi serikali imelemewa, tuwasaidie hata kama tuko na pesa kidogo. Kazi ya vikundi ni yao, wamelemewa. Kazi ya kununua hema ni yao, wamelemewa. Hebu angalia hizi hema vile zimezeeka, angalia uone, wameshindwa. Kwa hivyo mimi nikiitwa hapa tena na mheshimiwa wenyu, mheshimiwa anayeheshimika Kenya yote, ambaye ni kijana barubaru, huyu Caleb Amisi, nikuje tena? Wangapi wanasema nikuje tena? Haya, nilipokuwa nakuja hapa, kuna rafiki yangu ambaye ako Amerika, ambaye nilishika kwa simu. Najua viongozi wengi wako Amerika. Kalonzo Musyoka ako Amerika, Riggy G ako Amerika, Matiang'i ako Amerika. Sasa nikamwambia mimi naenda kusupport kijana ambaye hana baba na hana mama. Wakaniambia kama ni Hamisi Wamuchomba, fika huko utupigie simu. Nikasema nikifika hapa nitawapigia simu, lakini saa hii huko ni usiku, kwa hivyo wengine sijawapata. Lakini nikasema mimi mkikubali niwapatie salamu za Rigathi wa Gachagua. Pokeeni salamu. Haya, haya, pokeeni salamu za Dr. Fred Matiang'i. Asanteni sana. Na mimi unajua kwetu hatuchukuangi salamu bila pesa. Pahali nimetoka salamu ni nini? Mnataka salamu bila pesa? Haya basi, mimi ni mkulima. Nini nafanya? Sasa mimi nimekuja hapa kwa sababu mimi ni mkulima. Nimeleta pesa yangu ya kilimo changu cha kahawa 100,100.
GATHONI WAMUCHOMBA na Roba, na niliomba ruhusa kwa bwana yangu nikuje hapa nitembelee watu wangu, akanituma na 100,100. Nimeitisha salamu kutoka kwa Dr. Fred Matiang'i, akanituma na 100,100. Nikaongea na Rigathi Gachagua, akaniambia hai kazi, akanituma na 100,100.
Hai kazi.
Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Sasa hii nimetumiwa na rafiki yangu ambaye ananisupport sana kule kwetu Kiambu, na kuna mama alikuwa pale, alikuwa na dance sana akiwa na nguo ya maroon na kitambaa pale. Nataka akuje hapa, anajijua. Alikuwa pale, akuje hapa. Alikuwa na nguo ya maroon pale na alikuwa na kitambaa. Huyu mama na nilikuwa nimemtumania kwa wapi? Huyu mama wakati tuliingia tulikuwa tunacheza wimbo pale na Sifuna. Sifuna akaniambia yule mama ni kama ameokoka sana. Alikuwa na dance vizuri sana. Na kwa sababu ni mama na mimi napenda kudance, hebu niwekee hiyo wimbo tu dance na yeye. Hebu niwekee, hebu niwekee, hebu niwekee. Lakini shika mpatie pesa.